Kama wewe unahamasisha watu waandamane, ikiwa uko hapa nyumbani, upo huko, ina maana mazingira anatengezea sisi kwa mazingira magumu.
Wametufanya hata matatu hatujamuona, matatu hatujamuona sisi.
Kwani
Hivi ile siku ya tarehe 29 ile, yani hadi chizi kapigwa bunduki hapo dabo kibini.
Kuna roho ile.
Yani ambayo chizi ukimwona tu msoma habari. Unajua siku ile defender limepita kaya msoma habari, hamna cha msoma habari, kapigwa shaba hapo hapo kasoma habari kaburini tarehe 29. Yaani siku ile watu walikufa kibao. Sasa tarehe 9 nayo sasa sijui itakuwaje. Maana kuna watu wengine ashasema wewe mimi kesho nasafiri naondoka mkoani. Kila mtu apanga habari ya kuondoka. Wengine asiokuwa na nyanya anunue nyanya mapema apeleke ndani.
Au unajua sisi umri wa wakati tunazingatia sana kipande cha nini? Kipande cha kula. Yaani tunazingatia sana kwenye kula. Unaona si ngoja nikachukua hata unga wangu kilo 2 niweke ndichi, unajua? Sikachukua hata vidagaa vyangu niweke ndani. Yaani anazingatia hicho.
Sasa hapo serikali sijui inakuwa vipi sasa hapa?
Michakato yako yenyewe Dar es Salaam. Magari hayatembei, boda boda hazitembei,
Unakuta kama sisi bodaboda.
Unaendaje kutafuta hiyo 200 yenyewe?
Unakuta kama sisi bodaboda.
Wewe kesho kutwa anaondoka
Unabeba blaza kama hawa wawili hapo nyuma huko. Ndio unaenda Mbagala. Ukishafika kule ukishakutana na Belia, unaambiwa mkono mmoja uwe kwenye accelerator, mkono mmoja uwe juu. Sasa hapo jiulize sasa hapo mzigo uliobeba huko nyuma Mwingine sasa mwingine anakupa na hofu, anayumba yumba.
inakuwa vipi?
Sasa ile kwenye kushusha chini kuweka hapa imekuwa mtihani sasa. Iweke pale inashughulika. Sababu shaambia upite hapa mkono mmoja juu mmoja chini.
La msingi ni hilo tu.
Wajinga wachache tunasababisha mambo yale. Wajinga wachache.
Sasa mimi nimetoka Mbagala kwa mguu mpaka naingia Tandika hapa. Usafiri hakuna, kati hela mfukoni ninayo. Hela ya gari ninayo, hela ya bodaboda ninayo.
Mikono
Mikono iko juu.